Imetuangazia swala la mmoja wetu amuulize Kristo kwamba kuna mirathi tunayo, lakini ndugu yetu ama kaka hajatupa haki zetu. Kristo anachukua nafasi hiyo kuweza kufafanua zaidi. Nani kaniweka kuwa mimi ndio nitakayewagawia mali zenu? Ambalo hakutarajia kutoka kwa Kristo. Lakini Kristo anachukua nafasi hiyo tena kusema zaidi kwamba nyie mnayeweka nafsi zenu katika mali na kurundika mali, kama jinsi alivyojieleza kwamba huyu mwenzetu mmoja aliweza kusema kwamba nikatanue ghala zangu kwa sababu nina mafanikio mengi. Basi hapo ndipo Kristo anakuja kutukumbusha kwamba ewe mwanangu, kumbuka leo hii huenda nafsi yako nikaichukua, nikaipokea. Basi kumbe sisi tumepewa nafasi ya tena na tena kurudi kwa Mungu kumshukuru kwa majaliwa yote kama jinsi tunayasikia kwenye maombi na nia za misa. Lakini tukumbuke kwamba tusiweke nafsi zetu zikapotelea katika mali tulizojaliwa nazo. Tuombe basi baraka na neema za Mungu ili atujalie tuwe watu watakaomkumbuka siku baada ya siku. Tujute dhambi zetu.